Ladies and gentlemen, it is getting nastier. It is becoming very, very interesting. It is now bare knuckle. And Rigathi Gachagua has told off his boss. He has told him to concentrate his politics in Rift Valley. Anamwambia aachane na siasa za Mlima Kenya kwa sababu hawezani nazo. But he is using a different path. But the message is meant for William Samoei Ruto. And the tone is that of a wounded lion. The tone is that of anger. The message is very clear. Rigathi Gachagua is going to fight William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua, I can tell you, can impeach William Samoei Ruto. I want you to listen to what he was saying right at the doorstep of the president's home. Listen.
Fanya yake na rais anaendelea na yake. Sasa wewe ukiwa mjumbe, kazi ya naibu wa rais utawezana naye? Kilo zako bado, si ndio? Hapa niko na mimi nimesema nikiwa pale, tungetaka watu ya hapa Bonde la Ufa wapange siasa ya Bonde la Ufa. Siasa ya mlimani wawachane nayo, hawezani naye. Siasa ya huko ni ngumu, si ni ngumu sana? Kila mtu apange siasa kwa, si nyinyi mtapanga yenu hapa, kule kwetu wawachie sisi tupange. Tunataka kila watu waheshimiane, lakini sisi pale kama vile tuliagana, tuko nyuma ya rais, tunaunga yeye mkono, tunamsaidia, tunamshikilia na tunahakikisha ya kwamba amefaulu, kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing, but most important is to make sure that leader succeeds. Kwa hivyo wakati huu tunataka kuuliza viongozi wote wateremshe siasa, wafanyie wananchi kazi. Si mnangoja kufanyiwa kazi? Mnataka kazi ama siasa? Mnataka kazi ama siasa? Tunataka watu wawachane na mambo ya siasa duni ya kuzunguka na kuleta fitina na propaganda na mambo ambayo haina haja na kuunganisha watu. Wanakuwa na mshene hapa, hii nini, mambo mingi. Tungetaka watu wafanye kazi. Wananchi hawa walituchagua, wanataka kufanyiwa kazi. Kweli ama uongo? Hii ni wakati ya kazi, siku ya siasa itafika, lakini wakati huu kila mtu afanye kazi pahali alipewa kazi. Kama wewe ni mjumbe, ufanye kazi ya mjumbe. Kama wewe ni senator, ufanye kazi ya senator. Governor afanye ya governor, MCA afanye yake, naibu ya rais afanye yake, na rais anaendelea na yake. Sasa wewe ukiwa mjumbe, kazi ya naibu ya rais utawezana naye? Kilo zako bado, si ndio? Hapa niko na
Ladies and gentlemen, ni nani ambaye anazunguka from one place to the other? It is the president. And he's also using Ndindi Nyoro. Though he is somehow addressing these other junior leaders in the government, like Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Moses Kuria. Actually, the message is meant for William Samoei Ruto. Kwa sababu yeye ndiye tunamwona akizunguka. Ni nani ambaye anaambiwa ni wakati wa kufanyia watu kazi, sio wakati wa kuzunguka? Kwa sababu William Samoei Ruto has been tagatagaring. The more things change, the more they remain the same. Yale yale ambayo Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa analalamika kuhusu William Samoei Ruto, Gachagua is complaining about the same things. Sasa ni nani huyu ambaye anaambiwa that kuchaguliwa ni jambo moja, lakini kutimiza malengo ni mambo mengine? Do you think it's the junior members of parliament? Do you think ni Ndindi Nyoro ambaye anaambiwa hivyo? It is these guys who are being told by, it is William Samoei Ruto who is being told by Rigathi Gachagua with no uncertain terms. Yes, you are the president, you are elected as a president, but succeeding is a different thing. The other thing, who is this person who is told to stick to Rift Valley, achane na siasa za Mlima Kenya? Ni nani huyu ambaye anaambiwa siasa za Mlima Kenya utawezana nazo? Si ni ngumu? His boss is the one who anaambiwa hivyo. So what we can see here, We can see an emboldened Gachagua. We see Gachagua is fighting like a wounded lion. Gachagua is not missing any words. That is why I'm telling you, Gachagua, the best thing he can do is to impeach his boss. And he can do it. He can do it. How can he do it? He needs to mobilize his people. For example, if he mobilizes members from the opposition and those who support him, because Gachagua has support, by the way, has support from Mount Kenya. That's what I've come to realize. Not from the citizens, but members of parliament. Kuna wengi, kwa sababu wale ambao wako upande wa William Samoei Ruto from Mount Kenya sio wengi. I can tell you, the whole of Nyeri is behind Gachagua. That is the members of parliament. I'm not talking about the voters. I'm not talking about the citizens. I'm talking about the leaders, the senators, the woman rep, and even the governors. Again, when you go to Murang'a, there are some people who do not agree with Ndindi Nyoro. There are some leaders, and some of them have even come out openly demanding Gachagua's respect. The same case I noted about Nyandarua, and even in Kiambu, kuna wawili watatu hivi wanne who do not agree with William Samoei Ruto. The only thing that they are doing, they are fearing coming out. But I strongly believe if they see Gachagua holding William Samoei Ruto's horns, holding the bull by the horn, I can tell you, they'll come out and support him. They'll come out. The second thing that Gachagua can do, after mobilizing these people in the opposition and vote out, impeach William Samoei Ruto, and then the Senate uphold the same, you'd become the president. I've always been telling you that Gachagua is a heartbeat away from the presidency. And he's a powerful man from all angles. Again, as fate would have it, just like Moi, it can also happen. The way Moi found himself in State House. Inawezekana. And that's why you see some people are very cautious when dealing with Rigathi Gachagua, because they know that he can become the president. What do you think could happen to a person like Ndindi Nyoro, akina Moses Kuria, those guys who have been attacking Rigathi Gachagua, if he becomes the president? So another way that he needs to, another method that he needs to employ to deal with William Samoei Ruto is to continue holding the meetings, so many meetings. Because when I saw him going to Rift Valley, I saw a very different person. I saw somebody who is trying to cast a national image. Unajua hapo mbeleni Gachagua alikuwa tu akionekana tu katika sehemu za Mlima Kenya. He was talking about issues about Mount Kenya. But now the fact that he's trying to cast a national image tells you of somebody who is ready to take the war right at the doorstep of William Samoei Ruto. The other thing that he should do, he should come out openly and say that he's going to vie for the presidency. He should come out and declare that yes, if we're sure that William Samoei Ruto is not going to nominate him as his running mate, what Gachagua should do, Gachagua should declare his candidature. But if he's certain that William Samoei Ruto is going to nominate him in 2022, he should go ahead and declare his candidature for 2032. Although that time things will have changed so much. But one thing I know about William Samoei Ruto, na ndio sasa ulisikia Uhuru akisema yangu 10 ya Ruto 10. So but we do think William Samoei Ruto can say yangu 10 ya Gachagua 10? Because you see, William Samoei Ruto knows very well that he doesn't have the okay, yeye hawezi kumuunga mkono Gachagua, hawezi kumpigia debe. And remember, he promised the world, the whole world, that he would treat his deputy in a very different way if were to assume office. So what we are seeing here, I don't know whether you get something else about Gachagua, because kuna mengi ambayo yamekuwa yakitokea kumhusu Rigathi Gachagua, na amekuwa akisema mambo mengi ambayo yanaonyesha He's coming out to defend. Kwa hivyo kule kusema mtu watu wabaki kwao. That was the first one, if you ask me. And I think what he did was the right thing. Do you think he did the right thing? If I may ask you.
Na mimi nimesema nikiwa pale tungetaka watu.
You see? Ati tungetaka watu wabaki kwao. Hawa watu wanabaki kwao ni akina nani? Si ni William Samoei Ruto. And sometimes politics can be very, very interesting, guys. Very, very interesting. Because, you see, your boss can become your enemy, and you can become a competitor, and you can also become the boss of your boss, like it happened. So I think we have to be very, very careful. And watu kama Sudi tunaona hata wakijitokeza kwa wingi sana na wakionekana kama watu ambao wako na uwezo mwingi sana, wako na pesa nyingi sana, and it is important kwamba sijui kama alimtaja Gashi.
I want also to advise members of parliament from this region, nikiwa mzee, nikiwa msaidizi wa rais, kila mtu achunge constituency yake.
Sikiza.
Stay in your constituency. Sasa wewe umechaguliwa pahali ingine, interest yako Kesses ni gani? Uko na interest? Sasa wewe unakuja kuhangaisha mjumbe na wewe uko na kwako. Mimi hiyo maneno sitaki. Kila mtu amechaguliwa kwake. Wewe ukiona unataka Kesses, ngoja next election, toka kwako kuja uombe kura hapa Kesses. What we don't want is political tourism.
Call it prostitution.
Na ndio inatuletea shida. Bwana Madago, umesema ati pale mlima ati hao viongozi ati wawache ni hao watu hawana shida. Pale mlima ni pahali mzuri sana. Sisi ni waungwana na mnajua. Tulisema William Ruto tutaunga yeye mkono. Wengine mlikuwa muamini. Tulimuunga hatukumuunga. We are honest, straightforward people.
But.
The only thing we hate is betrayal. That we hate. Sisi ni marafiki wazuri. Na pale kwa mlima nikiongoza, tunamuunga Rais William Ruto mkono 100 kwa 100.
Betrayal nayo.
Na sisi tuko na deni yake ya 10 years. Na sisi ni watu ya kulipa deni. And we are working well with the president. Mimi nikiwa msaidizi wake amenipatia kazi mingi. Kazi ya kahawa mimi nasukuma, kazi ya majani chai nasukuma, kazi ya pombe mimi nasukuma.
Unaona vile mambo yalivyo? Ati what we hate is betrayal. And who is betraying him? Is it not William Samoei Ruto? Kwa sababu that is a warning, if you ask me. He's warning his boss that should you dare to betray me, should you dare to betray us, you are going to face the music. And kuna wengine kule Rift Valley ambao majamaa wamejitokeza kama watu wenye uwezo mkubwa sana, akina Farouk Kibet, na ni watu ambao wanaogopwa, all said and done, ni watu ambao wanaogopwa na watu wa Mlima Kenya, ni watu ambao wanaogopwa mpaka Rigathi Gachagua. Sometimes Rigathi Gachagua has to go through Farouk Kibet ati ndio afikie nini. Sometimes you wonder, because the other day I had Farouk Kibet talking about sijui mambo ya P, sijui nini, sijui mambo ya kuongeza mkate. I don't know, because Farouk Kibet is turning out to be the spin doctor in William Samoei Ruto. And this man is feared, by the way. He's feared by so many leaders. Wanamwogopa sana, sana. And I want to listen to Ndindi Nyoro akizungumzia swala hilo.
Hata ni ile ya rais wetu wa Kenya, kwa sababu huwezi fikia rais Farouk akisema no. Hata huyu deputy rais na rafiki yangu kufikia yeye, Farouk lazima aseme yes.
Ati? Ati?
Na ofisi ya Farouk hata ni ile ya rais wetu wa Kenya, kwa sababu huwezi fikia rais Farouk akisema no. Hata huyu deputy rais na rafiki yangu kufikia yeye, Farouk lazima aseme yes.
Unaona? So that is Farouk Kibet.
A very powerful person. Na Ndindi Nyoro ndiye anasema hivi kwamba huwezi ukamwona bila kupitia kwake. Na the man is extremely powerful. And you can imagine ati DP ndiye ambaye anasema ati lazima upitie kwake. And Farouk Kibet is a powerful man from all angles. And I think ni mtu ambaye amepewa kazi. He is there for special assignment by William Samoei Ruto. And I think he's giving some of these guys sleepless nights. Sleepless nights, I tell you. And how Gachagua is going to navigate this, only time will tell. So guys, please have a blessed Sunday. Like this video, kindly share it, and maybe we meet in the next video when we are going to be live. Bye-bye.